Ya dunia ina mengi, lakini mengi hayo hayana maana. Siku zote anasema tusijigawe makundi makundi, kwa sababu Mungu ni wa kwetu sote. So tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Mi nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Na kwa wewe ambaye usha subscribe nikwambie asante na Mungu kubariki. Ishaboy hapa Masesyo Online TV na kuletea update kali kutoka 255 Tanzania, na today tunaruka mbali sana, tunaenda Uganda. Tunajua Uganda ni moja ya nchi ambazo tupo nazo jirani sana na nchi ambazo Tanzania zimetuzunguka, Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi, huwezi ziacha. Yeah, na today na kuletea update kali kuhusiana na jamaa mwenye sura mbaya Uganda, na alishaishinda kwenye kushiriki kwa watu wenye sura mbaya Uganda, alikuwa kidedea, alishika nafasi ya kwanza. Yeah, huyu jamaa anafahamika alimaarufu sana kama Sebabi. Sebabi ni mtu mmoja mchekeshaji huko Uganda. Ukimsearch sehemu yoyote mtandao wa YouTube au Instagram, Sebabi ni mtu mmoja maarufu na mchekeshaji Uganda. Sebabi jina lake kamili au jina lake la kuzaliwa anaitwa Godfrey Baguma aka Sebabi. Sebabi alilipata siku ambayo wanashindana watu wenye sura mbaya. Yeah, Sebabi ni baba wa watoto 7 na ameoa wake watatu, na mke watatu tunajua ametoka kumwoa Suni mwaka 2020, na ametikisa kusema Afrika nzima kutokana na kuoa mwanamke watatu, mwanaume mwenye sura mbaya duniani. Yeah, Sebabi alikuwa mara ya kwanza anaanza maisha au harakati za maisha ujanani, alikuwa ni mshona viatu mmoja mzuri na alikuwa watu wanampenda sana huko Uganda. Yeah. Ukimwongelea Shababi au Sebabi ni maarufu na star inafahamika Uganda na inaeleweka. Alishinda kwenye shindano la watu au wanaume wenye sura mbaya duniani, alifanikiwa kuibuka kidedea. Shebabi au Sebabi ni mtu ambaye alianza kuoa mke wa kwanza mnamo mwaka 2000, na mke wa kwanza huyo alimkimbia Sebabi kutokana na kusema kwamba Sebabi ana sura mbaya, kwa aliona amkimbie Sebabi, ikabidi abaki peke yake, na anasema kwamba hilo tukio limuumiza kwa sababu alimfumania mwanamke wake wa kwanza, lakini ndio hivyo akaja kuchukua mwanamke wa pili ambao ilikuwa ni 2002 mpaka 2003, akawa amechukua mwanamke mwingine, na huyo mwanamke walipendana sana, akabahatika kuzaa mtoto mmoja, na huyo mtoto ni mkubwa kwa sasa, japokuwa wanampinga sana, wanasema Sebabi ana uwezo labda wa kuzalisha watoto wake, anaweza wakawa wanamzalishia wanaume wengine. Amelithibitisha kwa kusema kwamba ana uwezo wa kuzalisha, ila watu wengi wanamuongelea vibaya kwa sababu alishaenda kupima na alijikuta ana uwezo mkubwa wa kuzalisha. Yeah, tunajua Sebabi ni moja ya watu ambao 2013 alibahatika kuoa mke wa pili, na mke wa pili ambaye mpaka sasa wapo naye na wanadumu. Na huyu mwanaume mwenye sura mbaya ambaye anatikisa duniani kote amekuja kushika headline ya vichwa vya habari mwaka 2020 baada ya kuoa mke wa tatu. Sebabi ameoa mke wa tatu. So usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Isha Boy hapa Masesyo Online TV na kuletea update kali kila siku, unayajua mengi na unaendelea kuvijua vingi. Ya huyu ndio mwanaume ambaye anashangaza sana duniani mwenye sura mbaya, na nikwambie tu kitu chochote, mwanaume yoyote, kijana yoyote, mtafutaji, siku zote mwanamke aangalii sura, mwanamke anaangalia pesa, mwanamke aangalii handsome. Pesa ndo kila kitu na pesa ndo sabuni ya roho. Kwa hiyo tutafute pesa, na usipokuwa na pesa utadharaulika sana. So vijana wote tuweke macho mbele, tutafute pesa, pia tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu ili atubariki kwenye riziki zetu. Mi sina ziada zaidi ya kuambia I'm out. Asante.